Hii jamaa amepea msichana yangu mimba, si ndio? Alafu sasa unasikia anaruka. Nilisema mwache huyu nifundishe adabu, na nyinyi mnamtetea.
Nilichukua tu namba kwa simu ya Esther. Sasa uliona pia amemsave Sis Purity, nikaona huyu pia ni family member, cha tujuane.
Ambapo hata kama angesave ati sister yake ni mimi mzazi, hata mimi pia ungeendelea tu na mimi bado.
Hapana, sasa si kujuana tu kwa familia ndo ile incident solve hii maneno juu mimi sijakuwa na mahusiano na Purity na nilikuwa naomba unipatie time mpaka mtoto akizaliwa ndo tufanye DNA ndo tujue kama ni wangu. Juu mimi
Collo bado mnakutana na Esther?
kukutana tunaongea tu.
Hmm?
Kuongea tu.
Na hiyo kuongea tu si ndio imeleta hii shida yote ambayo tuko nayo mpaka
Kwani hakuna wasichana wengine? Hao wangu ndio wanastahili kutongozwa wote watatu kwa kijana moja?
wakati tulikuwa tunaongea last, wakati tulikuwa tunatatua hapa na Baba Esther. I think uliona Purity kama amepita hapa na bag akitoka shule.
Ile siku akasema sijui amefukuziwa fee.
Hiyo siku sasa.
Nakumbuka.
Alirudi, baada ya kurudi tukamkalisha chini akatuambia bado ni fee.
Okay.
Na tulipoangalia tukapata fee, tulimalizana nayo.
So haikuwa si ati alifukuziwa fee.
Haikuwa na maneno ya fee.
Ama alisneak shule.
Hakuna kitu kama hiyo. Haikuwa fee. Baadaye kunyamaza, mwalimu ndio nilipata simu kutoka kwake.
Okay, mwalimu wao sasa.
Mwalimu wake, class teacher.
Oh.
Akanipigia, wewe ndio Mama Purity? Nikamwambia eh. Akaniambia msichana wako amekuambia sababu gani ametumwa nyumbani? Nikamwambia hapana. Aliniambia tu ni mambo ya school fee na pesa ya mtihani. Akasema
Guys, karibuni sana. Leo niko hapo kwa kina Esther. Nilipigiwa simu na mama Esther, nikuja nimuone kidogo, ndio maana nimefika hapa. And thank you so much guys for 11K subs. Nashukuru sana kwa wenye wana subscribe na kwa wenye hawaja sub pia wana watch video. Ni wengi sana na watch bila kusub. Tunaomba msubscribe. Tuko road to 20K subscribers na please share pia ya video. So leo niko hapa, kuna mama Esther na niko na Purity. So sijajua chenye nimeitiwa, ndio maana nimefika hapa nisikize. Labda kuna jambo nataka kuambiwa. Mama Esther, uko aje?
Niko vizuri.
So mimi nimefika, but nimefika direct na kamera. Mimi najua tu nikifika tu hapa hivi ni kamera tu, sina kazi nyingine. So kuna mazuri uko nafaa kuniambia ama ni mabaya?
Nilikupigia simu kuje juu sina furaha. Sina furaha kabisa.
Shida iko wapi tena?
Nimesema nikuambie ukuje juu nataka kuenda nyumbani kighafla.
Unataka kwenda home? Oh.
Nataka niende nyumbani kwa sababu sasa mahali imefikia, sasa sina tumaini ingine tena.
Mbona ufikirie kwenda nyumbani? Shida iko wapi?
Shida iko. Ndio sababu nakwambia nataka kuenda nyumbani kighafla. Na sikupendelea niende nyumbani kama hujui nijifiche.
Oh, sawa.
Nilikuwa nataka nichukue hao watoto au wasichana niende nao nyumbani.
Wote?
Wote.
Sasa alafu una story mmesha, kwa hivyo ukisema upeleke nyumbani kila kitu iko sawa sasa huko hivi, ama unawatoa tu hutaki kuona Nairobi?
Rafa, kuna kitu ambayo iko sawa. Kwa sababu nakumbuka wakati tulikuwa tunaongea last, wakati tulikuwa tunatatua hapa na Baba Esther. I think uliona Purity kama amepita hapa na bag akitoka shule.
Ile siku akasema sijui amefukuziwa fee.
Hiyo siku sasa.
Nakumbuka.
Alirudi, baada ya kurudi tukamkalisha chini akatuambia bado ni fee.
Okay.
Na tulipoangalia tukapata fee, tulimalizana nayo.
So haikuwa si ati alifukuziwa fee.
Haikuwa na maneno ya fee.
Ama alisneak shule.
Hakuna kitu kama hiyo. Haikuwa fee. Baadaye kunyamaza, mwalimu ndio nilipata simu kutoka kwake.
Okay, mwalimu wao sasa.
Mwalimu wake, class teacher.
Oh.
Akanipigia, wewe ndio Mama Purity? Nikamwambia eh. Akaniambia msichana wako amekuambia sababu gani ametumwa nyumbani? Nikamwambia hapana. Aliniambia tu ni mambo ya school fee na pesa ya mtihani. Akasema kwamba alikuwa amenyamaza juu alikuwa anafanya mock.
Oh.
Akasema lazima malize mock ndiye amtume nyumbani. Sasa nikamwambia niambie juu msichana mwenyewe alikataa kuniambia. Akaniambia mtoto alipimwa juu alikuwa ako shule analala, aconcentrate, yani hayuko sawa.
Oh.
Walipoenda kumpima wakapata ya kwamba ako pregnant.
Purity ako pregnant.
Ako na mimba.
Eh, tena.
Sasa ndio nimesema wacha nikuite. Juu nataka kujificha nao hata baba yao asijue, niende nao nyumbani. Kwa sababu mahali imefikia,
Kwani wakati ulikuwa unapigiwa simu na mwalimu haukuwa na mzee wake?
mzee hakukuwa karibu.
Oh.
Ameenda hiyo job yake anaendanga nje kidogo.
Kwa hivyo ametravel kidogo.
Ametravel hayuko. Sasa ndio nimesema wacha nikupigie na nataka niende nyumbani na hao watoto. Juu hiyo aibu sasa mimi sitaki tena.
Na.
Na haiwezi katengenezwa tena. Kwa sababu kama ni kutengeneza, si ulisikia wakati ule baba Lichesa alisema hawezi akatupa mtoto wake. Na sasa akisikia hii story tena itakuwa aje?
Hii sasa akisikia na Purity ni mwanafunzi. Na umeshaongelesha Purity ukajua hiyo mimba ni ya nani labda?
Ako na mimba na anasema vizuri, hata utamuuliza ako hapa. Mimba ni ya Collo bado mmoja tu.
Collo.
Mimba bado ni ya Collo.
Na si nadhani aliona chenye ilihappen hapa hivi na Collo.
Utamuuliza kwa sababu mimi sasa nimechoka. Nimechoka, nataka kuwabeba niwapeleke huko nyumbani. Niliwaza hata nichukue sumu niwawekee kwa chakula wakufe, lakini sasa nikaona hapo ni dhambi. Siwezi fanya kitu kama hiyo, sio poa.
Hiyo si poa. Na mzee, okay, wewe lakini bado mzee hajajua ama hajapigiwa simu na mwalimu yote.
Mwalimu hajampigia. Juu kama mwalimu angempigia, saa hii angekuwa ameshafika hapa. Na sijui Collo haezi patikana. Unajua tukiongea kwa Liches na Esther, wale tayari walishamaliza shule. Lakini huyu bado ni mwanafunzi. Ako na every right ya kumpeleka ndani, ya kumweka kwa jail. Sasa hii ndio sababu nimekuita. Tufanye aje ama wewe unaona aje?
Purity, kwani shida iko wapi? Kulia hiyo mimba ni ya Collo.
Mimba ni ya Collo.
Na ili happen aje? Manake mlifunga shule tu juzi juzi ile siku. Nakumbuka mara ya kwanza mlifunga shule ulitupata tu hapa Collo kitetesho. Sijui mkaitana aje na Collo, sijui hapo ndo tulijua kuna something inaendelea kati yako na Collo. Na ulishuhudia peke yako kwa na masista wako wawili kuna vile Collo na Achik. Kuliendaje mpaka sasa uko na mimba tena saa hizi? Sababu ni muda sasa, kumaanisha after hapo hiyo siku ulisikia tukiongelesha Collo, kumaanisha bado ulikuwa na move on na Collo.
Si hatukuwa tuna move on na yeye. Si venye tulikuwa shule, tukapewa midterm ya one week. So kupewa midterm ya one week, nikikuja home Collo akaniambia niende, kuna kitu anataka kuniambia venye kunaendelea. Si ndio mimi nikaenda hivyo sasa.
Sasa vile ulienda kwa Collo, okay, Collo ndo alikwambia uende.
Eh,
Akuelezee chenye inaendelea.
eh,
Ni nini yako anataka kukuelezea sasa?
hakuniambia bado.
Na vile ulienda, what happened?
Si mimi nilienda tukalala na yeye huko.
Oh, sasa after hapo ndio kila kitu kaharibika.
Eh,
Hakuna mtu mwingine ambaye ushafanya maybe ushalala na yeye juu maybe tunaweza kuwa tunasingizia Collo na kuna mtu mwingine.
mi sijai date mwanaume mwingine. Collo ndo mwanaume wa kwanza.
Oh. We. Sasa kumaanisha Collo ndo bado amepeana mimba.
Obvious ni Collo.
Tusaidiana hapa aje? Manake hii hakuna kesi hapo. Huyu ni ya form 4 ndio yeye anaenda kufanya exam. Haya, sasa atafanya exam akiwa na mimba. Na mimba si kitu ya kujificha. Hii mimba mzee lazima atajua tu.
Atajua kwa sababu lazima niulize ni nini naenda kufanya nyumbani. Juu yeye ndiye anastahili apeane ruhusa kama naenda nyumbani. Ni lazima atajua.
Na sasa si huyu alisha apply KCSE atafanyia tu huku ama kuna vile siku hizi mtu anaweza change. Manake kama ni KCSE atafanyia tu huku bado, hata ukimpeleka nyumbani Still atakuja tu kufanyia huko. Na je, ushaongea na mama after kupata call kwa mwalimu about pregnancy ya Purity? Ushaongea na mama Collo? Maanake uko na namba ya mama Collo.
Nilishindwa nitaanzaje ama nitamwambiaje? Kwa sababu hata huyo mama pia najua mahali yako ako stressed. Ha? Nilishindwa nitamwambia aje? Hata kama niko na namba yake na nilishindwa nitaanza aje? Na hayo yote hata pia sikuwa nataka sasa. Nataka tu nichukue watoto na tuende nyumbani. Hiyo tu ndio nimeona ni solution ambayo inaweza nisaidia sasa. Kesi kila mara, kesi, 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 kesi. Sioni haja sasa. Juu tukisema bado tubebane na huyu Purity tuende kwa kina Collo, bado ni kesi. Na ulisikia venye Baba Lichesa alisema hapa. Hataki mtoto wake na hataki kuona Collo kwa familia yake. Sasa tutafanya nini?
Na vile alikuwa mkali kwa Liche. Sasa akisikia Purity kuna ball hapo, mimi hapo sioni kama nitakuwa
Ndio sababu nasema hata mimi pia nataka nitoroke na hawa wasichana niende nao nyumbani.
hapo.
Tuende tukae huko. Wacha kenye tatokea itokee tukiwa huko nyumbani.
Then hiyo ndio itakuwa solution labda kuwapeleka nyumbani maybe, lakini bado kuna shida. Ni sawa vile utaamua kuwapeleka home utawapeleka, but ni poa pia ukijulisha, maybe ukiona mama Collo umjulishe na iko hivi na hivi, juu obvious mzee atakuja kugundua ni Collo alipeana mimba. Hata ukipeleka hao nyumbani still Collo atakuwa kwa shida. Either sasa ukitaka kusave maisha ya pande zote mbili, au ukipeleka nyumbani angalau pia ajulisha mama Collo akuwe aware mtoto wake kuna vile amefanya mamess na mtoto wa shule. So hata yeye pia angalie njia atasaidia Collo. Hata kama ni hiyo biashara amemfungulia hapa Nairobi, ampeleke nyumbani akamfungulia biashara huko nyumbani, mambo ikuwe sawa sasa.
Rafa, hao watu sio wa kuamini sasa. Juu hata kama mama yake alikuwa anateta hapa anapenda Liches, ati damu ni yake. Hawezi fanya nini? Achilie hivyo. Afuatiliangi. Angekuwa ananipigia hata ananiambia mama Liches, tumefika hapa na kijana yangu. Sasa wacha mimi pia kama mama nitafute pesa tuone venye itakuwa. Na sasa kama hii ya Liches ndio wafuatilii, hawakujangi hata kuangalia tu huyu mtoto anaendeleaje, amekula nini, ako aje. Sasa huyu mwingine ndiye atafuatilia.
Itakuwa ngumu.
Ataangalia hiyo maneno? Hawezi akaangalia. Kwa hivyo hata Baba Liches alikuwa tu sawa. Kukataa ati hataki kuona familia ya Baba Collo, ya Mama Collo hapa. Alikuwa tu sawa.
Sasa kumaanisha Collo ako na mimba na amepea mimba Liches, akapea mimba Purity. Hii hata kuna kesi yenye hata mzee akija hakuna kesi kubwa hapo tutafanya. But mimi sasa mimi naona haina haja. Mimi hiyo wakati mzee atakuja ajue, mimi sioni kama atakuwa kwa hiyo kesi. Hiyo kesi
Atakuja kujua tukiwa wapi. Hiyo ndio swali, tukiwa wapi?
ndio umesema mnaenda ushago.
Kwa sababu once akisikia mimi ninataka tu niende nyumbani na hawa watoto.
Sasa ukienda nyumba, unajua ukienda
Kabla vita haijakuwa kubwa. Unajua ya wale wasichana ilikuwa at least. Unaweza sema hii itakuwa worse kwa sababu hata serikali amekubali.
hii itakuwa worse.
Mtoto wa shule huwezi ukatembea naye na ufanye hivyo na bado anasoma. Hata kama tulikuwa tunajaribu kudefend Collo, sasa hii haiwezi.
Haina hata kama ni kumtetea hapa hakuna kitu kingine.
Haiwezi.
Juu tayari ni mwanafunzi, at least angekuwa ashamaliza shule ingekuwa inaeleweka, lakini sasa haieleweki sasa. Na Purity, wewe ushaongea na vile ulirudi kutoka shule, haikosi kwamba ushaongea na Collo.
Kwa hivyo mimi njia mzuri.
Maybe Collo ashajua kwamba uko home na uko pregnant. Ushajulisha Collo ama mshaongea na Collo?
Bado hatujaongea naye juu nilitoka kwake hivi juzi.
Haujaongea na yeye bado?
Hao watu wanaongea na ni rough. Wanaongea.
Kwa hivyo sasa
Inatakikana uchunguze mpaka Esther alikuwa anakataa.
nakumbuka Esther pia akisema ati hawaongei, lakini hapa ile siku Collo alisema wanaongea.
Kwa hivyo kenye tungefanya Ungetumia ile njia uliwapata nayo. Ungetumia hizo simu na uangalie kama bado wanaongea. Hata huyo Esther najua bado wanaongea na Collo.
Sasa wakiongea basi ni kama Collo ashajua kila kitu. Manake huyu hawezi fukuzwa shule akuja home ja mimba na akose kuambia mwenye alimpea mimba. Iko hivi na hivi na hivi. Hiyo nayo haiwezekani. Obvious tu washaongea lakini hutaki kusema, Purity hataki kusema. Sasa ni hiyo hakuna kitu tunaweza fanya. Hata ni heri hivyo umeniita kuniambia hiyo story ya Purity kama mzee hayuko. Manake hiyo hata mzee angekuwa ingekuwa kitu kingine singeweza peke yangu juu. Sasa mimi unajua mimi pia ningewekewa lawama na mzee.
Ndio sababu nimekuita tusaidiane hapa. Na mimi kivyangu, mimi kama mama nimeamua ya kwamba niwabebe niende nao. Juu babake anaweza akasirika na aseme arushe kila mmoja nje, awatupe nje wote. Na wataenda wapi ama watafanya aje? Afadhali sasa kama nimeenda nao nyumbani, tuende tutesekee huko nyumbani nao. Ndio wajue life ni nini.
Sasa kumaanisha sasa Purity ataenda ku mambo ya shule itasimama kidogo kwanza ajifungue. Hiyo ni kumpeleka nyumbani.
Mimi naenda nao nyumbani, sitaki kujua nini naenda kutendeka. Ni sauri yao walijitakia. Hao ni wenyewe walijitakia.
Purity, si wewe ulijua tu kuna shida na kulikuwa kuna shida kati ya Liches, Esther na Collo. Mbona sasa ulete hizo stress zote kwa familia tena? Uende tena Collo akudanganye tena uende ulale na yeye. Si ungemwambia tu Collo hapana. Haifai, usifanye hivi na hivi. Ama maybe hata mngetumia hata protection. Ungeongea tu na Collo vizuri, umwambie tu oh, umefanya chenye inaendelea saa hizi kwa familia yetu hatufai kufanya hivi na hivi na hivi. Ungemuavoid hiyo kitu. Kwanza ama ungemwambia kwanza ngoje umalize shule ndio mfanye vitu yenye mnataka kufanya. Sasa ona saa hizi ni kesi ingine tena, hii ni kubwa.
Hii ni kubwa hata kushinda hiyo ya kwanza.
Si kama hiyo ya Liches na Esther.
Babake anaenda kumalizia tena anapata ingine imeanza fresh. Hata kama ni wewe si kichwa inaweza ruka.
Sijuzi hapa Collo tumekuwa na hapa akatolewa hapa mbio. Sasa saa hizi.
Watoto wa sahii hawasikii maneno.
Yaani kama sasa
Huwa nakaa nao ninawafundisha. Before uingie kwa relationship, angalia maisha ya huyu mtu, background yake inakaaje. Sio lazima wewe unapata tu mwanaume mmeshapendana na mnaendelea mna date.
Mzee alisema ukweli. Alisema tu Collo si mtu wa kuoa mtoto wake. Collo hata si mtu wa kukaa na bibi. Atachukua tu hivi na kisha within hiyo one month hata mtakuwa mshakosana, tayari kuna mtu mwingine.
Hata sasa najua kuna mwingine, sio hao wangu peke yake.
Obvious tu labda kuna watu wakiingia kwa simu yake saa hizi ni kama kuna wenye anaongea nao apart from hao.
Ako na wengine tena wengi.
Unajua hao tayari ashawatumia. Kasoro Esther tu ndo ako na bahati.
Utajuaje kama ako na bahati? Na ukimwi?
By the way, hapa hata tujui. Hatujui kama maybe amesema.
Hajawahi pimwa ukimwi?
Huwezi jua ni ya Collo. Labda hata nia yake ni kusambaza kwa hii familia.
Ndio sababu nimekuita Raf. Mimi nataka kuenda nao watoto nyumbani. Hata kama ni kulima waende walime. Kwa sababu nyani akitaka tu mkia mrefu unampatia.
Ni sawa.
Waone na macho, itakuwa funzo kwao. Hawatawahi sahau. Na Mungu akiwasaidia wapate manyumba zao na wazae, watafundisha watoto wao ilikuwa hivi na hivi, na stahili mtu aishi hivi na hivi. Kwa sababu mimi nimejaribu sana. Nimeongelesha hawa watoto, nimewafundisha kila kitu. Lakini ni nini outcome wananipatia ni nini? Kubebana na mamimba huku.
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni aibu kwa familia. Wameleta aibu kwa familia yako. Lakini ni sawa vile uamuzi wako iko sawa. Wote umesema utaongea na mzee, umueleze unapeleka watoto nyumbani.
Hakuna mzee simuelezei. Juu sasa hapo ndio nitawakisha moto mbaya sana. Mimi nilikuwa nataka nijifiche nao na niende. Asikie tu story tukisafika huko.
Sasa wewe si unawapeleka nyumbani. Si wewe bado tutarudi tu huku Nairobi.
Naenda kukaa nao, watakaa huko na nani? Na mimi ndio mama.
Si ndio sasa wataenda kuharibika zaidi zaidi. Naenda kukaa nao.
Okay.
Maisha ya Nairobi sasa wasahau nayo. Waende walime wajue huku nje inakaanga aje.
Sawa, hiyo okay, wacha tu ni tii uamuzi wako vile umeamua. Kwa sawa tu. So utaniambia vile kutakuwa in case kama utakuwa ushawapeleka nyumbani, utanipigia simu niambie tuko home. Kwa hivi na hivi tutaendelea vizuri, si hakuna shida. Sasa wewe ndio utajua vile utaongea na Mama Collo. So I think guys mmesikia chenye inaendelea. Siku zuri vile, na mimi pia naona kunaendelea kuwa worse sasa. Saizi sasa ndio kubaya zaidi hata kuliko before. So manze, thank you so much guys for watching. Tumalize hii video yetu na leo. So let's meet next time.